Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Haupo na CEO ambaye mwenyewe pia anadanga kushare NS. Unaona vizuri eh? Uko na CEO ambaye pia anajua nini jinsi ya kumanagement nani msanii, ya nini ya kuitkuu nzima. Kuna watu hapa akifa leo kesho ndugu yangu hapa, wengine hapa wanazalilika na kwa machizi kwa sababu kuna watu nyuma huko, yeye anahisi Masauti mtu mmoja anamlisha, lakini kuna mtu mwingine ana watu zaidi ya 30. Mfano kaka ukasimama pale tangu saa 4, unaona vizuri eh? Ana watu na ukoo yule, unaona vizuri nyuma huko zaidi ya watu 50 wanakula kupitia nini? Masauti Entertainment. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu aliposema na kushushia malaika, usijue malaika na mabawa. Ni mwanadamu amepewa ile nafsi ya kuja kukutana na wewe kuweza mkagrow pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nakusisitiza cha kwanza, usilewe sifa. Unaona, cha pili sio kazi ya kujilambalamba midomo, fanya kazi. Hatutaki msanii ambaye anajilambalamba midomo kama anaenda kugombania Miss India, hapana. Fanya nini? Kazi. Onyesha ile value yako kwamba wewe kweli unataka nginga nganga.
Kazi kazi ya
Babako jini, mamako shetani. Yaani iwe hivyo.
eh,
Ufanye kitu ambacho kinafanya kinaeleweka. Lakini cha kingine cha kukusisitiza, jua thamani, jua na utu, kuwa na utu ndani yako.
yeah.
Siku zote bwana, mziki unataka utu. Unaona vizuri eh? Kumbuka kuwa mwepesi wa fadhila. Mtu anapokufanyia kitu kizuri, anapokufanyia, kumbuka kuwa mwepesi wa kushukuru, kuwa mwepesi wa kukumbuka. Unaona vizuri, kuna watu leo mmekuja hivi basi ile mikono nyuma, baadaye ushajulikana tayari ndugu yangu, ushapata kigari chako cha nyongeza kutoka Japan, unaswaruka tena. Sisi tuna Masauti logistic iko pale ya kusafirisha mizigo, kupokea. Siku mbili tatu tumekupa kigari tena, mkurugenzi kakupa, unaanza tena ndugu yangu uvivu, unalala tena. Fanya kazi, watu waone kazi. Hao waliokuja hapa wote hao wana shughuli zao, lakini wameitika wito wa Masauti. Kwa kikubwa zaidi ninachokusihi hicho, lakini tukienda kwenye mwezi, dhamira ambayo umefanya nikupongeze sana. Huu ni mwezi wa wanawake, sawa? Mwezi ambao kwa mwaka umeidhinishwa juzi tarehe 8, sawa, kidunia nzima, lakini umesema kwamba kidogo ambacho mimi naamini hujafanikiwa bado. Kwa kile kidogo ambacho umeweza kukipata kaenda kushow love na wakina mama, manake hao ndio watupambania sisi, ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio wapenzi wetu, ndio kila kitu chetu, na mwanamke ana nguvu. Na katika maisha naamini ukipendwa na watu wawili umeenda. Ukipendwa na wanawake, ukipendwa na watoto, wewe umekwenda. Kwa hiyo ninaamini unaenda kugusa maisha ya watu kwa kidogo. Huwezi kujua huyu mama ambaye unaenda kumpa saizi umchele kama umempangia kilo 20 10, atakushukuru vipi? Huenda ndio wewe umempa msingi wewe kupambana. Huenda leo biashara ilifeli, lakini kesho umempa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kupambana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Nikupongeze sana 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 sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kwa kikubwa zaidi nataka nione kazi, sio maneno. Kwa maneno hapa yapo, lakini nataka nione kazi. Nitakaposema mmoja yako nataka tukaone huo mchele. Maana sio tena umeletwa mchele tena kwa kupima vitumbua. Usiwape watu mchele wa vitumbua. Unapotoa kitu mpe mtu mchele mzuri 2500, 3000, sio mchele una michenga una michuya kama mtu anakutengeneza bwimbwi, full stop. Sawa. Toa kitu ambacho kisafi, hata sadaka nzuri inapokelewa ile nzuri.
Ile nzuri ya.
Sio chele na michanga kama vile mawelelini imesagiwa mule, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tunataka tuone pia hii. Mimi nimemaliza yangu haya. Hongereni sana crew, Mungu atubariki sana.
Asante sana.
Twende kwenye dhamira yetu tutimize hii.
Asante sana, asante sana. Jamani,
Tupo nyuma ya Masile, sawa.
Nani ndio ile
Ile alifanya tu kama kwa surprise kwa wananchi, lakini haikuwa kwenye mipango ya Masauti, ila tulimruhusu kwamba afanye ili kuendelea kuwepo, ila haikuwa kwenye mipango ya kutoka.
kaka wapi?
Yes.
Mi niongezee samahani, niongezee kwenye swali lako uliosema vipi ana mpango wa kuja na EP. She, kimbilio la waliofeli ni EP. Yaani kuangalia upepo, una test upepo vipi? Leta album. Umeona mfalme alikuja na EP? Mmemwona mfalme alikuja na EP? Kimbilio la waliofeli ni EP, kutesti upepo. Kama unajiamini na product yako, why uje na EP? Chagua ngoma zako 10, 15, wape jamii. Waambie waserebuke nazo. Sio unapima upepo. Mimi ndugu yangu nisikushauri mambo ya EP, achana nayo kwanza.
Album, Mondo album.
Full album, mwendo wa album.
Yeah.
Fata nyayo zilizosimama. Karibu. Upo kwenye mahusiano au la? Kwa sababu tumeona, mimi nimeona hapa Miss Tabata.
Yeah.
Hii ngoma inazungumzia sana, inaonekana warembo.
Yeah, kabisa kabisa.
Tujue kabisa upo kwenye mahusiano au bado haupo kwenye mahusiano.
Cha kwanza yani hayo
Hayo nadhani yapo kwa sababu pia hata ukiangalia
Kwa sababu usije ukatoka kutuchezea watoto wetu. Mimi nina mtoto wa kike mzazi. Ndio maana usije kutuchezea watoto wetu na nyimbo zako. Tuambie upo kwenye mahusiano au la?
sasa tupo Tabata, alafu Tabata pia nadhani tunaelewa pia.
Sasa mtoto wako mpaka Mbezi Beach wanapata wapi?
Tabata pia ina watu wazuri pia.
Anakuja wanaume na
Kama mnavyoona nadhani mnaona ndugu zetu jamani, Tabata tulivyo na watoto wazuri kama Maria
Naona watoto hao.
Sasa ndio tujue ni shemeji au hawara tu yuko pembeni.
hapo, nani nani nani. Umeona? Kwa hiyo yani nimekuonyesha tu mfano kwamba kama unaweza kuona mtu kama huyo na achaje.
Hivi samani kidogo Mwijaku hapo. Hivi hebu sogea hivi muangalie kwanza huyo mtoto unamuonaje?
Ndio chukua nakitaka.
Wewe unamuonaje?
Mtoto mtu
Unaweza ukawa na akili timamu kweli wewe
ukauliza swali kama hilo unasema kweli?
Iwe
vitu vingine bwana, kama umetoka kwako nani?
Jamani, tutafute hela. Tutafute hela.
Unasikia?
Bosi upo pazuri.
yeah.
Bosi?
So mimi
Sio bosi.
Nani? Bosi nimekuuliza unatoka na nani hapa? Umeshindwa kuniambia. Sasa bora muweke wazi hapa.
kwani uone pete hii? Uone pete hii?
Bosi kaoa na ndoa yake.
Hapa hamna mtu atakuchukua.
Maswali jamani, hamna maswali.
Ndio.
Msanii wetu ndio huyo hapa jamani.
Maswali yameisha, twende kwenye mchele.
Ijumaa, Ijumaa.
Bado mchele.
Ijumaa.
Uko na swali?
Nitaka kumlenga DC.
Na okay.
Karibu.
DC, mimi swali langu nilitaka kuuliza kuhusiana na moja ya interview ambazo zilifanywa majuzi hapa. Sasa kukawa kauli moja ambayo Diamond alizungumzia kuhusiana na album ya Alikiba, kwa kuwa alituambia kuwa kwenye ile album ya Only One King kulikuwemo ngoma moja ambayo ndo aliona yeye ni hit. Hilo swala wewe ulipokeaje kama DC? Kwa kuwa wewe tamko lako ndio linakuwa tamko mwenyewe.
Unajua, ngoja nikwambie. Kwanza Diamond pia sio yeye ni mtu maarufu, sio mwanamuziki. Alikiba ni full package, ni mwanamuziki. Tunaposema mwanamuziki, unaweza ukatoa kazi zako bila kutegemea kiki. Kwa hiyo kwa upeo wake tusimlaumu muda mwingine, kwa sababu muziki unatakiwa umeishi kwenye muziki. Mimi anakuja THT, Diamond anabembeleza, anapambana kurekodi remix yake na Davido, anatuomba sisi tumpambanie, na tupo na marehemu Ruge. Muziki Davido anamkatalia, anambia bwana huu muziki hajui. Tukamdanganya yuko ndani ya THT kwenye kiwanda cha muziki, ndio akakubaliwa kurekodiwa ile nyimbo. Ni sisi hapa tulipambana. Kwa hiyo muziki tukimlaumu hapa kusema yeye kaona hit song moja, msimlaumu, muda mwingine mwacheni, kwa sababu muziki unatakiwa uwe mtaalamu na ujua muziki. Mimi naujua muziki. Ndio maana nasema album ya Alikiba inaweza kukaa miaka 10 ile. Ikakaa miaka 10 na ikaishi. Yeye kaona single moja kwa sababu ndo anatafuta pa kutokea hii nyimbo zake ziende. Sasa utafanya interview bila kumtaja Mwijaku, bila kumtaja Alikiba, utasikilizwa vipi? Ilikuwa lazima angukie hapo aende. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu, naye anatafuta riziki, ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo tukizidi kumrudisha nyuma tutakuwa tunamharibia. Kwa hiyo tumwache papati, naye anapata kidogo, anaambulia. Kwa hiyo kwa hapa kidogo naye alikuwa na haki azungumzie album aende mjini. We imagine kaongea masaa matatu, katumia masaa matatu manne anamdescribe Mwijaku, anamdescribe Alikiba. Unajua anatafuta kitu gani? Kwa muda mwingine mwache naye aende. Mwache aende. Mziki bado hajaujua, ndio maana hawezi kujua. Kuna niteke mule, ameshasikiza niteke. Acha mimi niteke, mwambie na asikize Miss Tabata. Aisikize Miss Tabata kama haijakuwa favorite song yake. Aisikilize, atenge muda tu. Nyimbo ina dakika ngapi? Masile, ina dakika 3. Atenge dakika 3 asikize Miss Tabata. Alafu nenda kamoja kama atakubali kujibu. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu mtu. Mziki unataka watu wenye vichwa tunaujua mziki. Mimi nimekaa kwenye mziki miaka 8 na usoma mziki. Kwa hiyo acha hii miaka mingine unakuja kuishi kwenye mziki. Miaka 8 na usoma mziki. Ndio maana ukiinua wanamziki bado haingii
Kwa jamani, anachokiongelea Mwijaku ni kweli kabisa, kwa sababu mimi na Mwijaku tumekaa wote THT. Mimi namaliza as a boy 2005, naingia THT 2006.
kabisa.
Tumekaa mimi na Mwijaku anaelewa.
Kwa hiyo hilo jambo nasisitiza
Mke wake Mwijaku alikuwa Jangwani, tunapishana geti 1 2 3.
kabisa.
Kwa hiyo yani as a family, unaelewa?
Mziki tunaujua
Vipi kuhusu kwenye namba 3 aliongelea kama yeye ni msanii mtu
jamani. Ndio maana
kama Mwijaku kwa degree zako na ukubwa wako.
kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Umeshapata? Leo unaweza ukatoka hapa ukaenda pale katikati pale ukaangusha furushi ukanya, unakuwa maarufu tena, unaweza ukapanda namba 1. Kwa hiyo kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Ukafanya nini? Ukaangusha nini?
Ukaangusha nini?
Furushi la mavi.
La nini?
Ukajikuta unakuwa namba moja maarufu.
Wapi hiyo?
Round about tukienda. Kwa hiyo kuna mtu lazima mjue kutofautisha, kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Jamani, nataka tuende kwa mchele nyinyi huyo.
Nyinyi mmekimbilia kugugo mtu maarufu. Mimi nimegoogle msanii, mwanamuziki, full package.
Jamani, hebu tumuulize kidogo. Tumuulize kidogo, kumbuka swali la mwisho, afu mwisho wa siku tutafunga hapa kwa sababu muda na pia unatuacha.
Twende kwenye mchele. Njaa, na kuna pia kuna chakula nimeambiwa, waandishi msiondoke.
Wanapata chakula, umepata taarifa hizo kama chakula kipo.
Nimepata madam hapa kanambia. Madam anakaa na mifuko ya hela.
Anamuuzia mpira ndugu zangu, ukimaliza twendeni huko muondoke, mtashangaa gaga.
Haya. Mmemaliza maswali kwa tukumbuka. Haya basi tuelekee kwenye mchele.
Mimi kwenye mchele. Mimi naona ndio kitu cha muhimu.
Nafikiri tumalize kwanza, maliza kwa manager.
Kama kuna maswali kwa manager tumalize.
Kuna swali lingine ndugu zangu?
Sisi tunataka Masile ndio mwenye jambo, sio sisi wengine.
Basi yeah.
Masile ndio mwenye lengo.
Mimi na okay, nafikiri
So kwa tukamtendishe Diamond, tukamtendishe nani? Ndio hapa hakuna. Masile.
Huyo mnayemtaka asikilize Mr. Bata.
ndugu waandishi, nafikiri tutakutana tena Ijumaa. Nawashukuru sana kwa muda wenu, tunawashukuru sana sana sana. Nafikiri sisi na nyinyi tutakuwa tunategemeana kwenye mambo mengi sana. So far tuna mambo mengi sana yanakuja mengi sana, kuna events, kuna vitu vingi sana tunafanya. Nafikiri tungemaliza.
Lakini meneja, nili niombi, samani ni jambo muhimu sana nilisahau. Naomba pia nichukue nafasi kwa nikuombe radhi, sijakwambia, sijaliandika kiprotocol. Tarehe 19 ni tutakuwa tumekamilisha siku 365 za mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan.
Sikia mama.
Ningeomba sisi kama Masauti Entertainment basi twende tukafanye dua Jumamosi hiyo. Sisi twende tukatafute madrasa yoyote, tupeleke sadaka, tufanyie dua, tumuombee dua mama, tumuombee dua Tanzania. Kama utaliridhia hilo, nifanye utaratibu mimi nikuletee budget. Limepita. Kwa hiyo jamani waandishi, tembeleeni ukurasa wangu tarehe 19 tutawaambieni wapi tunaenda kufanya dua kwa sababu ya kujiombea Tanzania na kumwombea mama yetu kufikisha mwaka mmoja siku 365 za uwajibikaji wake na mafanikio makubwa tulikuwa nayo tunajivunia.
Imeisha hiyo.
Ulikuwa unamaliza na?